Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Huku na huku, huku na huku, huku na huku, shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti katika ule mtafaruku wa wapendanao uliotokea wakiwa live kwenye redio na kuachana, sasa hivi umeingia katika ukurasa mwingine, new chapter. Walikuwa tayari wameshaanza kufanya project ama mradi wa album na majimbo kibao. Sasa hivi unaambiwa bidada amepiga marufuku nyimbo hizo kuendelea kutumika na shemera wetu. Inasemekana lakini eti
Sudi.
Diva,
Sudi.
mambo
Hi, Sudi, what's up?
freshi, uko freshi mzee mama Diva?
Yeah, nimetoka kuamka niko fresh.
Da, ese hii adhabu ambayo umeitoa sasa hivi mbona nzito?
Adhabu ya hiyo ya Instagram.
Kwa Heri Muziki
Sasa Sudi, nifanyeje? Umeona the way anaibisha. Yani, what did I do to deserve all this? Yani, I'm so disappointed in him. I've never been disappointed in Harry, like never ever. But this time niko disappointed. Nimetumia effort nyingi, nimetumia pesa, yani nimetumia my time, yani you love someone and you care for someone and then yani ina turn like, yani ina turn like the way ambavyo ime turn right now. Mimi sipendi hizi mambo, unaelewa? Alafu mimi ni public figure tena, naona ni mbona anza hata kuchukulia vitu poa.
umetumia pesa, sijakuelewa elewa Diva.
Nimetumia pesa, umeona project hiyo tuliofanya, tumetumia more than 2 million kwa wimbo mmoja, from photoshoot, from record studio hiyo ya Aba Process tumelipia. Mimi ndo nilikuwa nalipa. Mwandishi wa nyimbo wakina Tommy wamekuja pale, sio wakina Mario. Tumefanya kazi a lot of work. Kila alivyokuwa anaenda studio Heri, I make sure Heri anaenda studio in a good way, in a way ambayo yeye ataendelea kujitengenezea hali ya yeye being the brand and stuff. I wanted to brand him to make him the best I ever heard because I thought tuna more than kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Mpaka Mr. Paul kanipigia anasema nataka niongee na nyinyi wote wawili kuhusu this issue. Lakini hata naongea naye nini? I'm like, yani bado na hasira, niko disappointed, I'm hurt. Yani I'm like, I don't know what is happening. I never expect to spend a lot of time and energy in this, and this is what is happening.
Weekend hii nimeona waraka wa Heri Muziki part 1, 2 mpaka 3 ameandika mambo kibao kwamba wewe ulikuwa unamsababishia mpaka anafeli chuo. Kwa nini Diva?
Nimemharibia maisha yake vipi, Sudi? Nimemharibia Heri maisha vipi? Kila siku nasema Heri anapenda starehe, anatoka hapa tumeishi wote, Heri anarudi saa 11, saa 10 za usiku amelewa, Heri anavuta masigara. Mimi sipendi maisha hayo, mimi sio maisha yangu, siendi disco, siendi wapi. So ni yeye na marafiki zake hao wanaompeleka huko wanakompeleka. Ushaelewa Sudi, mtu analala siku nzima asomi, mpaka mimi naambia amka usome. Wakati wa mitihani ndo anakimbilia kusoma, utafaulu kweli? Na ana akili, he is smart, he is bright, lakini yeye mwenyewe jinsi ambavyo anaishi maisha yake, nimemharibia maisha yake vipi? Sina mwanaume niseme sina mwanaume na msaliti naye, sina, yani I don't do any of that. Nimemheshimu, nimempenda, nimemjali, yani I was treating him like a very special person in my life because I thought he is special. Mpaka najuta hata kumfahamu to invite him in my life. Maana naona tu kaja kuniumiza tu maisha ya siku kwamba okay, Diva this and that, Diva this and that. Sasa nimemharibia maisha yake. Alivyokuwa na matatizo ya ada ningemlipia. Nimetoa lango ya nyumba, asema let me help Harry afanye mtihani yake. Imenicost sasa. Kuna siku aliniambia nilikuomba. Hivi mtu anakusaidia kwenye jambo lako la elimu kabisa, kitu muhimu, unamwambia nilikuomba wakati you wanted that. You wanted the help and someone was there to help you. Au marafiki zake wanajifanya anasema nimemharibia maisha yake. Nimemsaidia kwenye mambo ya elimu how many times? Nimemsaidia kwenye mambo yake ya muziki career wise mpaka hapo sasa hivi watu wanamzungumzia Heri how many times? Namharibia vipi maisha yake?
Nasikia umempiga marufuku Heri asitumie nyimbo ambazo tayari mmesha rekodi pamoja na ile na Mwana FA.
Nimeita mwanasheria wangu, nimeandikishia na sitaki atumie nyimbo zangu ambazo tumefanya kwa sababu ziko in writing. Sitaki hizo nyimbo ni collaboration, nimemhook up with sijui kina Brick and Lace, sitaki. I'm remain with my vocals kwa sababu legally they're mine. I was the one connecting him kwa sababu I said nilimuuliza watu hawa wanakuuliza na kumanage au kumanage, akasema tell them nani manage. Kwa everything was I was doing, sikuwa mjinga, I wanted the best way.
Wimbo ni wangu. Huo wimbo mimi ndo nimeongea na Mwana FA, na katika mazungumzo nimwambia Hamisi, you need to help me out with this song because this is my project in the album. I'm actually doing it with Harry, but because I am the one ambaye ndo nilikuwa na hold the project, I want my song back kwa sababu ya athamini kitu nilichokifanya kwa ajili yake. Nyimbo hiyo Mr. Paul, Mwana FA na yeye, I want to delete his vocals, zote vocals zake zitoke. Mtu mwingine akaingiza hivyo hivyo kwa sababu ni Tommy Flavour, mimi ndo nimeongea naye, ndo kaandika na melody na kila kitu. Yeye aliandika chorus, atabaki na chorus yake, mimi nitatafuta mtu mwingine ataimba chorus.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Tusikitike kidogo jamani. Halo? Halo, Heri Muziki?
Habari.
Sheme lako hapa wa zamani Sudi Brown.
Sudi, niambie bro.
Poa, wapi hiyo?
Niko Sinza.
Nilikuwa naongea na Diva hapa. Anasema nyimbo zake zote anachukua.
Mimi sitaki kuongelea hilo swala. Sudi.
Mbona mambo ni moto?
Sitaki kuongelea hilo swala.
Sasa tunafanyaje kuhusiana na hizi nyimbo?
Sijui, lakini sitaki kulizungumzia sana. Nitaendelea kupromote nyimbo. Kama yeye hataki basi, lakini nitaendelea kupromote.
Tukasema anavua sauti yako anamweka msanii mwingine.
Hakuna msanii anaweza kufanya hii nyimbo kama nilivyofanya mimi.
Na kweli umeimba mule.
Hakuna atakayeweza kufanya kama nilivyofanya mimi.
Sasa nia mkuandikishiana eh?
Alikataa tuandikishane na nina evidence kwamba alikataa tuandikishana.
Ulimrekodi eh?
Kumrekodi? Hapana, kumrekodi, lakini nina evidence.
Okay, na katika hili sakata zima yeye anaposema wewe usitumie, kwa wewe utaendelea kutumia
Kwa hii nyimbo ambayo nimeshaitoa nitaendelea kuipromote kwa kweli, siwezi nikaacha.
zile za kina Brick and Lace,
Nitamwachia atafute msanii wake anayetaka, lakini hii nyimbo nimeshaitoa na nitaendelea kuipromote.
na anasema kwamba ametumia gharama nyingi, hautamrudishia wasifa wake.
Siwezi nikamrudishia gharama yake yote kwa sababu yeye ndo alionitafuta kufanya hii project na sikuwa nimemlazimisha wala kumforce sehemu yoyote.
Alikutafuta au mlikuwa kwenye mahaba?
Yeye ndo alinipigia simu akaniambia kuna project yake ya Lazaro, lakini baadaye nikashangaa, hey, hii project ni ya kwako, lakini sasa hivi nashangaa tena hii project sio ya kwangu. Kwa hiyo hivyo
Lakini si alikupa kwa sababu mambo ya mahaba, na mahaba amekufa, amekunyang'anya.
sijui, I don't know.
Hivi ndo ameisha kabisa, hamuwezi tena kurudiana.
Siko kwenye mahusiano na Diva.
Tunasema mlikuwa kwenye mahusiano naye akakufelisha chuo,
Mimi nafikiri ujumbe wangu wa Instagram ulieleweka sana na sitaki kuendelea kuzungumzia.
na yeye anasema amekulipia, mbona ada?
Sio uongo, alishalipa. Alishalipa ada. Sio uongo.
Neno moja kwa Diva ambaye anasema kwamba ameumia sana, umemsononesha sana,
Namheshimu sana.
bado unampenda?
Siko kwenye mahusiano naye tena.
Kwa nini?
Kwani kila chenye mwanzo kina mwisho jamani.
Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.